Habari yako?
Salama kabisa.
Nimesikia wanakutania huko eti unaonekana mweupe. Kwani wewe sio mweupe?
Nashangaa ananiambia mweupe.
Fitina tu.
Fitina tu watu wa Simba hao. Majungu majungu, wana majungu majungu.
Majungu mengi.
Na timu yao inajulikana unga unga.
Shabiki wa Yanga eh?
Na mimi shabiki wa Yanga kabisa, yaani ile yenyewe Yanga yenyewe.
Bwana, makundi yamepangwa na umeyashuhudia. Mnakutana TP Mazembe, Al Hilali na MC Alger kutoka Algeria, Waarabu hao. Baada ya kuona kundi umeona kwamba mnaweza mkatoboa kwenye hatua ya robo finali?
Kwanza kwenye lile kundi ukiangalia wao ndo wanatakiwa watuhofie sisi.
Kwa nini?
Yaani ukiangalia kwa sababu hawa watu ambaye labda hatujamfahamu labda vizuri kwa sasa hivi labda yule Mwarabu. Lakini TP Mazembe
Ila mshawaicheza nao na waliwapiga 4 zamani hiyo.
ile kipindi hicho Yanga ambayo ilikuwepo labda ya unga unga ile, yani ile tunasema ile ya nini ile ya bakuli. Lakini kwa Yanga hii ya sasa hivi na wachezaji ambao wapo, sioni kabisa, yani tunaweza tukapata matokeo sehemu yoyote. Kama TP Mazembe tumecheza nao, tumewapiga nje ndani. Au Al Hilal wenyewe tumewaona wakati wanacheza na timu mbovu mbovu hapa, kwa sababu wale wamekuja hapa Tanzania wamecheza na timu mbovu ambazo tunajua matokeo, tena walisawazisha wao dakika za mwishoni mwishoni. Kwa hiyo tunawajua jinsi walicheza na timu mbovu. Sasa sisi wanakutana na Yanga. Yanga akina Aziz Ki, akina Chama. Yanga yenyewe, yani Yanga iliyokamilika. Tunapata pointi 6 kwa 6 kwa Al Hilal, TP
6. Yaani mnakusanya zote nyumbani na ugenini.
ugenini tunakusanya zote. Wachague wenyewe uwanja watakapochezea, sisi pale pointi 6 tunapata. Hatuoni kama anaweza katuzuia.
Sasa kwa mantiki hiyo kwamba ukishachukua pointi 6 kwa kila timu ina maana unaongoza kundi moja kwa moja.
Kundi tunaongoza kwa kweli. Yaani kwa timu zile zilizokuwa pale, kundi tunaongoza kwa sababu tunajua TP Mazembe atakuja kutaka kulipa kisasi, ndo atakachokutana nacho atakijua mwenyewe. Na hao wengine watajua. Yaani sasa hivi ukiangalia kwenye lile kundi kila mmoja pale anaihofia Yanga. Sio sisi tuwahofie wao, hapana.
Sawa, kuna kwenye kundi pale lazima kuna timu ambayo unaona ipo bora lakini lolote linawezekana. Hebu nitajie hiyo timu. Yaani inakutishia kidogo ukikaa unasema kwenye ile kundi kidogo labda TP Mazembe labda timu gani inanihofia kidogo.
Kwenye ile kundi ambaye kidogo kidogo anaweza nikaweza akanisumbua sumbua, labda huyo TP Mazembe, kwa sababu atakuja kama amejipanga fulani, lakini sio kwamba anitishie sana sana, hapana. Lakini yeye kidogo ndo naona kama vile ataleta upinzani.
Kwa hiyo robo finali moja kwa moja. Kwa watani zako lile kundi unalionaje? Anatoboa?
Kundi lao kwanza, kama kuna timu ile ambaye Bravo na umeitaja taja sana hiyo Bravo, na wao wamecheza na Coast juzi na matokeo yao tumeona.
Haya, walicheza na Coast.
Unajua timu kubwa huwezi ukasawazishiwa magoli mawili. Yaani hiyo ni fedhea kwa timu kama Coast. Sasa na ile timu naye inakuja tena kucheza na sijui, lakini kwa sababu wanacheza kombe ambalo wenyewe wanafanana fanana, labda huko wanaweza wakapita kwa sababu wanafanana fanana nao. Lakini kwa timu kama Coast unaongoza goli 2 alafu unasawazishiwa, hiyo ni hatari. Sijui.
Ni hatari.
Na pale wajua wanaenda Algeria, wanaenda na timu ile nyingine ile ya Angola na Tunisia.
Wanaenda Angola na Tunisia.
Sijui. Sijui.
Sijui.
Sijui. Tumuombe tu Mungu labda, tumuombe Mungu na timu yake.
Kwa hiyo neno lako kwa Simba ni sijui.
Tumuombe Mungu pengine. Tunatamani timu zetu zote ziende, lakini kwa wenzetu kama alivyosema Ally Kamwe, hawatoboi mechi 5 na kweli hawajatoboa.
No.
Ally Kamwe aliwaambia mechi 5 hamtoboi na kweli hawajatoboa. Walikuwa wanampinga, walipofika 4 wakawa wanampinga pinga. Kumbe yeye mwenzake alishaona mbali na amewaambia anaweza akawatabiria mpaka siku atakayoshuka daraja. Waende tu kwake atawaambia.
Basi muwahurumie, muwahurumie.
Waje watuombe msamaha. Waje watuombe msamaha.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Heshima yako.
Nashukuru sana.
Naona umepoa kweli kweli.
Nimepoa, nipo kijiweni kidogo. Ndio.
Shabiki wa timu gani?
Dar es Salaam Young Africans.
Yanga.
Yanga kindakindaki.
Bwana, makundi umeyaona. Mpo na TP Mazembe, mpo na Al Hilali na MC Alger. Baada ya kuona kundi umeona kwamba timu yako inaweza ikatoboa kwenda robo finali?
Moja kwa moja tunaongoza kundi.
Moja kwa moja mnaongoza.
Tunaongoza kundi moja kwa moja.
Kipi kinakufanya uamini kwamba moja kwa moja mnaweza kuongoza?
Tuna kikosi bora chenye wachezaji ambao wamekomaa kimataifa, hivyo
Hilo tu.
Hilo tu.
Na ikumbuke hata TP Mazembe wamejipanga, Al Hilal wamejipanga, MC Alger wamejipanga pia.
Ni kweli wamejipanga, lakini kwa kiwango cha wachezaji wetu ambavyo kilivyo tunatoboa kundi moja kwa moja.
Tunatoboa. Robo finali.
Robo finali moja kwa moja. Na nafikiri timu zingine kwa mfano Mamelodi Sundowns na Al Ahly wameshukuru kwamba Yanga hakupangwa pamoja nao. Hiyo ni kweli kabisa.
Kwamba huko aliko walikuwa wameshukuru hawajapangwa na Yanga.
Wamefurahi, wameshukuru kwamba da Yanga tumeepukana nao.
Yanga sasa hizi ni tishio Afrika eh?
Yanga inatishia sana Afrika, Afrika nzima.
No.
Kweli kabisa.
Sawa, katika ile kundi ni timu gani ambayo unaona kwamba inaweza ikawasumbua?
Angalau kidogo Al Hilal ya Bwana Ibenge naiona kidogo kama timu shindani, lakini Al Hilal ya Sudani nadhani kidogo inaweza katusumbua.
Al Hilal. TP Mazembe.
Timu ya kawaida sana, timu ya kawaida. Tushacheza nao kwao, tumewafunga na tumekutana nao mara kwa mara. Nadhani sidhani ni timu ya kawaida, pamoja na kwamba wamejipanga msimu huu, lakini hawezi kutusumbua.
Waarabu.
Waarabu ni timu ambayo tumecheza nazo sana kwenye msimu uliopita. Kwa hiyo tumeshazoea na hatuna hofu na Waarabu kabisa.
Hamna hofu
Hatuna hofu na Waarabu.
Moja kwa moja mnaongoza kundi.
Moja kwa moja tunaongoza kundi, moja kwa moja tunaongoza kundi.
Sawa, wazungumzia kwa kifupi basi na watani zako wapo na wenyewe kwenye kundi A kombe la shirikisho. Nao si unajua sisi ni Watanzania eh? Unaiona kwamba inaweza ikavuka kwenda kwenye hatua robo finali?
Kulingana na performance ya wachezaji wao, naona wanaburuza mkia kwenye kundi lao. Wana aina ya wachezaji ambao lazima uwakokote, yani kama vile gari limekwama, kwa hiyo lazima ulikokote kidogo ili liweze kuwaka. Aina ya wachezaji wao kusema kweli, na wachezaji ambao wanatakiwa yani mpaka wafanye, yani si sema hao na wachezaji kusema kweli.
Hamna mchezaji.
Hamna kitu.
Wanaweza wakaongoza kundi pia nao, mpira huu.
Kwa mshambuliaji kama nani wanamsifia nani
Kwala, Ateba
Ateba, yani mpaka mtu alikokote kwanza. Sidhani, nadhani walikuwa wanaburuza.
Kokotaje?
Sidhani, nadhani kwa ujumla nani wanaburuza mkia kwenye kundi lao.
Sasa mzee wangu umesema kwamba washambuliaji wao wanajikokota. Wanajikokotaje? Mbona wanafunga mabao?
Moja kufunga mabao ya mipango mpaka mtu asukumize offside. Angalia kwenye mechi zao nyingi sana magoli ambayo wanafunga Simba yana asili ya offside. Sema marefa kidogo nao wanakwenda nao hivyo hivyo. Ndio timu kubwa ilivyo, lakini tunakwenda nao hivyo hivyo. Lakini kusema kweli kwenye kundi lao naona kabisa wanaburuza mkia.
Wanaburuza mkia.
Wanaburuza mkia kweli kabisa.
Ila umewaua.
Hawana timu yao kokota kokota yani. Wana nini wanasema timu ya maandalizi ya baadaye. Kwenye mashindano haya hakuna kuandaa timu, tunataka timu ambayo yenye ushindani kwa ajili ya kupata matokeo. Sisi wao timu yao yani ya baadaye. Kwa mfano sasa hivi washafanya usajili, wamemchukua nani huyu nani?
Mpanzu.
Mpanzu. Sasa timu kipindi hicho kwenye mashindano unasajili.
Mpanzu anatumika kwenye shirikisho.
Moja kwa moja inaonekana kwamba timu yao haijajipanga tayari. Wana wachezaji zaidi ya 12 lakini bado timu yao hawaiamini. Katika hali kama hii inaonekana ni timu ambayo hawako vizuri, hawako vizuri.
Watashika.
Wanaburuza mkia moja kwa moja kwenye kundi lao.
Nikushukuru sana.
Asante, nashukuru.
Habari yako?
Salama, vipi hali?
Safi. Baada ya kuona mashambulizi ya Yanga umeona haiwezekani, ngoja na mimi nije.
Haiwezekani, inabidi nitetee timu yangu.
Mwanzo ulikuwa umekaa pale nikasema
Angalia kwanza anavyorusha dongo kwanza.
Imekuuma.
Imeniuma, maana wanaongea kitu hawaelewi.
Pole sana kwanza kwa kuumia.
Asante sana.
Niambie, makundi umeona na mmepangwa kundi A shirikisho na timu umeziona kutoka Angola, Bravos, Tunisia. Vipi unaona kwamba mnaweza mkatoboa?
Mapema tu. Mapema kabisa tushatoboa. Yaani kama haina shida hata ya kucheza, wangetuweka tu pale na pamoja. Yaani tushashinda si mechi zote. Ugenini, nyumbani zote tushashinda.
Kwa mna uhakika kuchukua pointi ugenini na nyumbani pia?
Uhakika huo upo. Hamna pale, hamna timu ambayo itatuweza sisi.
Hamna.
Hamna.
Kipi kinakupa yani ile hamasa ya kusema kwamba tunaweza tukashinda mechi zote?
Kikosi changu mimi ndo kinanipa hamasa kutokana na jinsi wanavyocheza. Hamna shida yoyote.
Kikosi chako bwana, nimetoka kuzungumza na shabiki wa Yanga ananiambia kwamba wachezaji wenu wanajikokota kokota. Sasa sijaelewa wanajikokotaje?
Kujikokota maneno yao, lakini hamna. Hamna wanajikokota. Yanga ndo anajikokota kwa sababu wote naona hapo majeruhi wachezaji wao wote.
Majeruhi?
Majeruhi wote. Ndo wanajikokota washazeeka. Lakini Simba hata akiingia uwanjani unaona jinsi wanavyocheza. Mpira ndo unachezwa pale Simba.
Na Kwamba washambuliaji wenu yani hawaelewi washambuliaji wake. Kwa hiyo hamuelewi Ateba, muelewi Mkwala. Kati nyie mashabiki ndo mnaamini kwamba ndo hao wachezaji watawapeleka robo finali yani.
Kwa wachezaji wetu si wapo vizuri. Mimi naamini wachezaji wetu watatupeleka mbali sana.
Watawapeleka mbali.
Sana.
Kwa hiyo uhakika robo finali Simba.
Hakika robo finali uhakika hadi finali sisi tunafika.
Finali.
Finali tunabeba kabisa kombe sisi.
Kombe linakuja Tanzania.
Kombe mwaka huu Tanzania linatua. Lazima lije kombe.
Unazungumza kweli ukiwa unajiamini?
Mimi nazungumza na jiamini, kombe msimu huu linakuja Tanzania.
Linakuja Tanzania.
Shirikisho. Yeah.
Sawa, tuzungumzie na kwa upande wa watani wako. Makundi umeyaona wamepangwa. Vipi? Robo finali ile au
Kwa Yanga anavyoangalia robo finali pale mapema tu ashatolewa. Yaani mapema tu Yanga ashatolewa, robo finali hawafiki.
hawafiki?
Hawafiki msimu huu, wanaishia makundi msimu huu Yanga.
Wanaishia makundi. Kwa nini?
Kutokana na mechi walizopangwa nazo, hamna saizi yao pale. Yaani Yanga wanaishia hatua ya makundi. Hiyo serious, utaona. Tupo. Hamna pale, waende wapi?
Wanaishia hapa
Wanaishia hapa hapa. Yaani wakienda kwa Mazembe wanapigwa, kwa MC Aja wanafungwa.
Alja. Al Hilal nje ndani
Wanafungwa. Nje ndani. Labda tutumue kwa Al Hilal kidogo. Haya.
kidogo ndo anaweza akatoboa.
Kwa Mkapa. Lakini wakienda huko sijui Libya, wanapigwa. Hawaendi. Yanga msimu anaishia hatua ya makundi.
Umewapopoa ndugu yangu.
Sasa Yanga wale, huyo Dube mwenyewe hamna kitu. Mbavu hana.
Mbavu ana.
Mbavu hana, muda acheze na Coast. Yeah.
Lakini nyinyi finali moja kwa moja na mnaleta kombe.
Si finali tunafika na tunabeba kombe.
Ila Yanga hata hatua ya makundi wana robo finali wafiki.
Robo finali hawafiki, wanaishia hatua ya makundi. Anatolewa mapema tu Yanga.
Nikushukuru sana.
Asante sana ndugu yangu.
Ila nikwambie kitu, unamwambiaje mzee mmoja alikuwa ninazungumza naye hapa, anasema wachezaji wenu wanajikokota. Mpe tu neno moja.
Huyo anayesema wachezaji wetu wanajikokota, mimi nampa mechi mbili za hatua ya makundi, angalia wanaojikokota ni wapi.
Hilo tu.
Watajibeba.
Nikushukuru sana.
Asante sana.